Na tukitoka Kisii sasa tuelekee kule kaunti ya Bungoma ambako mbunge wa Bumula Wamboka Wanami amemsuta waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwa kusema kwa shule zote zimepokea pesa zinazotakikana ilhali shule nyingi bado hazijapokea. Akizungumza baada ya kuandaa kikao na mkutano uliohusisha walimu wakuu eneo bunge hilo kwa madhumuni ya kuboresha elimu, Wamboka amesema kuwa walimu wanapitia hali ngumu ya maisha ya kuendesha shughuli za shule. Hata hivyo, Wamboka amesema kuwa kukosa shule kwa watoto, mimba za mapema na ukosefu wa karo ni sababu kuu zilizochangia matokeo duni eneo bunge la Bumula likiwa ni la mwisho kaunti ya Bungoma.
Hali ya elimu katika eneo bunge hili ni watoto kutoenda shule. Tumeweza kusema, tumekutana na administration na tumeelewana kwamba mtoto akikosa shule basi tumeweza kuwapatia instructions waweze kutafuta mzazi, mzazi aweze kuelezwa ni nini, kwa nini anaweka mtoto nyumbani, na hata ikiwezekana afikishwe kotini. Kwa sisi tunataka kwenda mbele pamoja kama eneo bunge la Bumula. Walimu wamenielezea hapa kwa kirefu changamoto walizonazo na pesa hazijawafikia. Pesa ambazo zimewafikia ni kidogo sana, hata haifiki 20% ya pesa ambazo walikuwa wanatarajia.
We have set strategies on what we can do as principals and what Mheshimiwa can also be able to do in supporting schools so that we can be able to improve on performance. We have seriously considered the fact that as a constituency and where we have Bumula sub-county and Kimaeti sub-county, we are not doing very well. But because of Mheshimiwa's advice on the fact that he wants improvement on matters to do with the education in these two sub-counties, we are going to work as a team.